Miradi yetu inaendelea vizuri sana. Tunajua kulikuwa na changamoto hapo katikati kwa sababu ya hili gonjwa. Najua kwetu hapa tuna baraka kidogo, sio, lakini kwa wenzetu hali ni ngumu sana. Hata kuingia tu kwenye nchi zao ni ngumu, lakini tunaendelea vizuri. Kwa maana ya ujenzi tunategemea kwamba kutoka Pugu mpaka Morogoro tutaweza kutoka na treni yetu ya engineering kutoka Pugu mpaka Morogoro. Lakini kwa maana ya kipande kile kidogo cha kutoka Pugu mpaka hapa mjini station tulishamaliza, yuko hapo na marekebisho kidogo pale karibu Nkrumah pale. Najua zile tulijenga nguzo mbili zikatakiwa kufanyiwa marekebisho ya kiujenzi ambao wanaendelea vizuri na tunategemea by November watakuwa wameshamaliza. Kwa hiyo ujenzi kwa maana ya loti ya kwanza au kipande cha kwanza tuko zaidi ya asilimia 91. Kwa tunaendelea vizuri. Kwa maana ya kipande cha pili sasa kutoka Morogoro kwenda Singida tuko asilimia mpaka April, mwezi huu mwishoni mwa April tuko asilimia 60.02 na yenyewe tunaendelea vizuri sana. Kwa hiyo utaweza kuona kwa sababu tumeagiza treni kwa mujibu wa mkataba zinatakiwa zifike katikati ya mwezi wa 7, lakini kama nilivyosema mambo haya kidogo na wakati mwingine yanabadilika kutokana na hali ya wenzetu tulionayo, lakini tunaamini kwamba mwaka huu tutakuwa na treni zimeshaingia kwa ajili ya kuanza majaribio. Labda swala la majaribio, testing commission, tumeshaanza testing commission as we speak sasa hivi, kwa maana kuna station ambazo zimejengwa za umeme inabidi tuanze kujiridhisha kwamba zinafanya kazi. Unajua tumeleta mitambo mbalimbali, ma transformer ambayo yanakuja kwenye vipande vipande, kwa hiyo wanayaunganisha. Kwa hiyo inabidi testing mpaka sasa ninapozungumza zimeshaanza, lakini wanaita static testing, yani watu wanakuwa wanaenda kwenye maeneo kwanza kujihakikishia kimoja kimoja. Testing commission inaweza kuchukua kati ya miezi 3 mpaka 6 kutegemea na uharaka tunavyoenda. Lakini vivyo tuna mtu anaitwa regulator, kwa maana ya TRC ni LATRA. Kuona wenyewe wana sehemu yao ya kujihakikishia kwamba hii treni sasa inaweza ikapitisha binadamu.